Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unaitembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ninajua shauku yako kubwa ni kutaka kuona matokeo ya darasa la saba. Na kitu pekee ninachotaka kukifanya hapa, nataka kukuelekeza namna ya kuyaona hayo matokeo. Changamoto kubwa ni watu wamekuwa wakija kwenye video kama hii wanaandika matokeo ya shule, kuomba matokeo labda ya shule fulani, kama hizi comment ambazo nakuwekea hapa, hizi hapa zote hizi ambazo ninaziweka hapa zote ni watu wanauliza matokeo kwenye comment. Mtu anauliza matokeo ya shule fulani kwenye comment. Mimi ninachokifanya hapa katika video ni kukuonesha taratibu au procedure ambazo unatakiwa uzifate ili ufikie matokeo yako. Kwa hiyo kama hujui namna ya kuyapata matokeo yako, ni kuja hapa na kuanza kufuata hizi hatua ambazo nakuonesha. Matokeo mpaka sasa bado hayajatangazwa, lakini yamebakiza ndani ya wiki moja mbili yatakuwa hewani. Sasa hatua za namna ya kuyafikia matokeo yao ni kama zifuatazo. Utaingia kwenye simu yako kama hii ya kwangu ni smartphone, unaona, ambayo utatakiwa uwashe data, right? Utawasha data na data itakuwa on, maana yake utakuwa na MB kwenye simu yako. Utatafuta search engine. Kwa mfano mimi mara zote na mara nyingi hii ndo search engine ambayo naipendelea kuitumia. Tukisema search engine ni kile kivinjari ambacho kinakuwezesha kuingia kwenye internet. Ukishawasha data utakibonyeza hichi kivinjari na kitafunguka kama ifuatavyo, right? Kikifunguka namna hii, wewe hutaki kwenda sehemu nyingine yoyote. Utakapofika hapa, ingia katika hii search engine, unaweza ukaandika mambo yafuatayo. Cha kwanza unaandika NECTA. NECTA hili ni baraza la mitihani la taifa ambalo ndilo linahusika na kutunga mitihani, kutoa taarifa za mitihani pamoja na kutoa matokeo ya mitihani. Kwa hiyo ukishaandika NECTA unabonyeza kusearch namna hii. Hapa nafundisha mtu ambaye hajui kabisa kutumia internet. Ukishafika hapa, kama matokeo yatakuwa yametoka, utakuta tayari hapa chini patakuwa panaonesha hizi category zote hizi hapa chini, ambao unaona kuna ECA, ikizungumza ECSA, E CSEE result, hii ni kwa wanafunzi wa sekondari, yani kidato cha 4. PSLE results, haya ni matokeo ya darasa la saba. Kwa wewe ukifika hapo ukikuta kuna hii PSLE, ibonyeze E moja kwa moja itakupeleka kwenye matokeo yako kama unavyoona hapa. Hapa kuna matokeo ya 2019, 2020 na 21. Sasa yakishatoka yale ya 22 yatakuwa hapa juu. Kwa hiyo utakachofanya wewe utayaclick na kuyaview. Sasa na niendelee tu hapo kwamba ukishafungua ukifika hapa, mfano tuchukulie 21 ndio matokeo yako ya 22, utaclick hapo click to view. Ukiclick to view, kinachofunguka hapa ni mikoa yote Tanzania ambayo iliyoko Tanzania, Arusha, Iringa, Kilimanjaro, Mbeya, wapi. Sasa sijui wewe mwenzangu uko mkoa gani. Utakachokifanya utabonyeza ule mkoa wako husika. Kwa mfano nichukulie mimi hapa niko mkoa wa mimi kwa mimi hapa nilipo niko mkoa wa Kigoma, na kliki Kigoma ndo mkoa wangu. Wewe labda upo Shinyanga, uko Dar, uko Mwanza, uko Tabora, utakliki ule mkoa. Ukisha kliki ule mkoa zitafunguka nani zile wilaya, Kuna wilaya kwa mfano Kigoma unaona kuna Buhigwe, Kasulu, Kigoma Manispaa, kuna Kakonko, Kibondo, Uvinza, Kasulu na Kigoma. Sasa wewe uko kwenye huo mkoa wako upo wilaya gani? Kwa mfano mimi niseme nipo Kigoma yenyewe au niko Kigoma, yes, ndo wilaya yangu. Ukishai click hiyo itafungua shule zote zilizoko katika hiyo. Sasa wewe utakachokifanya utatafuta katika hii, utatafuta ile shule yako ambayo wewe umesoma. Au kama utashindwa unaweza ukabonyeza hiki kimstari hapa juu kwenye search engine yako chekundu hapa. Sawa? Alafu unakuja hapa sehemu pameandikwa find in page. Kwa mfano unatafuta, unaandika labda unatafuta shule inaitwa Kabanga Primary, utaandika neno Kabanga. Unaona? Ukisearch unaiona tayari washakuelekeza Kabanga ni hii hapa. Nafikiri unaweza ukaiona, unaibonyeza inafunguka, na hapa ndipo utaona matokeo kama ni ya kwako au ni ya mtoto wako au ni ya ndugu yako au ni nani. Tayari haya ndivyo namna ambavyo unaweza kuyaona matokeo namna hii. Hapo ni pale ambapo utakuwa tayari umefika katika hii, umekuta hii hapa inaitwa PSL iko hapa juu. Lakini kama haipo unaweza ukakliki neno NECTA lenyewe ambalo liko hapa. Ukikliki hapa NECTA, matokeo yakiwa tayari yametoka, utakuta yako hapa katika hii news. Nafikiri unaweza ukaona last update ilikuwa ni Septemba 6 ambao waliweka matokeo ya rufaa, lakini yatakuwa katika hii news ambayo iko hapa. Kwa hiyo utakachofanya utakliki kama unavyoona hapa, kuna matokeo ya mtihani wa ualimu, kuna matokeo ya mtihani yote yaoga yanapostiwa hapa.
Ukishamaliza hapa sasa, kama hapa hamna, ndo waga tunakuja una click hivi vistari vitatu viko hapa kwenye Kiswahili hapo, una click pap, alafu unakuja kwenye sehemu pameandikwa result. Hii result unaibonyeza kama unaishikilia hivi, alafu unaachia, ndo unakutana na ile PSLE iko hapa chini, unaiclick tena. Ukiklik inakurudisha pale ambapo tuliona mara kwanza. Unafuata zile zile procedure kwamba una click, unaona mkoa na ukliki mkoa wako, unaangalia wilaya, unaangalia shule, unaangalia matokeo yako au ya ndugu yako. Hii ndio hatua ya kwanza ya namna ya kuangalia matokeo. Lakini kama hiyo ni ngumu, matokeo yakishatoka, wewe ukiingia tu ukaandika matokeo ya darasa la saba 2022 2023, ukikliki tu hivi, hizi peji zote unazoziona hapa, zote hizi zitakuwa tayari zimesha posti hayo matokeo, lakini zitakupeleka kule kule tulipotoka. Kwa hiyo ukikliki mfano hii hapa ambayo imepostiwa labda masaa matatu yaliyopita, ukifungua itakuelekeza, utakuta kwamba inakuelekeza uende katika ukurasa wa NECTA. Ukikliki inakurudisha kule ambapo sisi tulikuwa tumetoka mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kushauri tu kuliko kujizungusha kwenye hizi peji, ni mara mia ukatumia ile NECTA ambayo nimekuonesha. Una haja ya kuandika kwenye comment kwamba niangalizie shule ya Kagunga sekondari, primary, sijui Bugamba, sijui nini. Search we mwenyewe kwa mkono wako kutokana na hizi hatua nilizokuonesha. Kama umeelewa jinsi ya kuangalia matokeo, nikwambie kwamba matokeo yapo karibu kutoka. Cha msingi jitahidi kutembelea peji hiyo. Lakini pia kama hutoweza, tembelea zaidi peji yangu hii ya YouTube ambapo mimi niko very updated. Ikitoka tu mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuliko watu wengine wote kupost. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.